ZumaridiNews TV.
Sema mimi naona mfalme. Soma mtumishi wa Mungu pale.
Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri, nini watu hawa?
Ehe.
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao,
Mbele yao kila wakatembea, wenyewe wana elimu hata kile hamna. Ehe, twende.
wala hatuwezi kuikana.
Ehe.
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Unaona? Tuwatishe wasiseme tena kwa watu kwa jina la Yesu. Ukiyasikiliza haya maneno, ukinisikiliza mimi Zumaridi, utapata akili. Sema hakika. Kwa nafikiri ng'ombe anaweza katishika kunywa maji, wewe chula bwata tu, lakini ng'ombe anatwanga tu, anayanywa tu maji pale. Wakawasema sasa kwamba tutafanyaje ishara kubwa kama hii? Sisi wapokea taarifa tu, tumechukua mataarifa kina Ibrahim tunayafanyia kazi, hatuna nguvu ya Mungu. Sasa tutafanyaje? Ishara kubwa kama hii imetendeka, hatuwezi kuikana. Sasa tuwarudishe, tuwatishe, tuwatishe. Mtapelekwa gerezani, mtafanywa vile hivi. Wewe. Tuwatishe wasiseme tena kwa jina la Yesu. Umeona majina yako napita. Wasiseme tena kwa jina la Yesu. Twende msomaji.
Wakawaita wakaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme tena kwa jina la Yesu. Unaona, wakarudishwa kwenye baraza, wakaitwa barazani pale, wakaitwa na wale wapokea taarifa, wakawaamuru msiseme tena kwa jina la Yesu. Wakajibuje? Uone msimamo sasa ambao leo unatakiwa uwe nao. Wakajibuje?
Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe.
Ni haki mbele za Mungu kweli kwamba nyinyi mlio watu, ninyi mliopokea taarifa tu, mmechukua taarifa kwenye mapango na mawe, Mungu hawajawatuma wala kuwatokea. Je, ni haki tuwasikilize nyinyi watu kuliko Mungu aliyetutuma? Soma.
Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Hatuwezi kamwe kuacha kuyanena mambo ya Mungu, kuyasema tuliyoyasikia na kuyaona. Hukumuni nyinyi, semeni nyinyi hukumu, tutaipokea tu, lakini Mungu atatusaidia na atatuvusha katika jaribu hilo. Tutasema jina la Yesu, tutafundisha kwa jina la Yesu, tutahubiri, tutaponya wagonjwa, tutafanya yote ya Mungu, kwa sababu hatuwezi kuwasikiliza nyinyi binadamu mliochukua taarifa. Yaani tuache nyinyi wapokea taarifa mpoteze kondoo. Sisi wenye roho wa Mungu tuache kutumika, ili Mungu sasa akose watu duniani wa kumtukuza na kumwabudu. Soma.
Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua, wasione njia ya kuwaadhibu
Wakawaambia nendeni, wasione njia ya kuwaadhibu. Ehe.
kwa sababu ya watu.
Waliogopa umati wa watu kama huu. Sasa sisi Masadukayo kwenye kikao tuko wachache, tunawezaje kuyaadhibu haya wa mtu na kati ameshaaminiwa na watu karibu 5,000? Watu walioamini injili ya Yesu ni zaidi ya 5,000. Walioiamini injili ya Yesu yenye mafunuo, yenye mafundisho yenye uwezo na nguvu, watu kama 5,000. Ninyi Mafarisayo na masinagogi mko wachache. Sasa tukiamuru tuwapige hawa, yale mamtu 5,000 yote yatanyanyuka kutushambulia, maana imeshaamini. Ogopa kitu imani, ogopa imani.
Mtu ogopa. Mtu akiamini kuja kumtoa kwenye imani, ogopa kitu imani. Sasa unaona maisha, unaona anapotembea maisha. Hebu unaona jamaa, hebu angalia huyu kijana. Hebu uone huyu kijana sasa hivi alipopendeza. Hebu njoo mwanangu hapa. Hebu muangalie. Hebu anakimbia. Anakimbia, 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 anakimbia. Haleluya! Ogopa. Sasa huyu alivyokuja hapa, alivyokuwa hatembei, hawezi, anashikiliwa. Leo anakimbia, na ni wiki moja tu, bali wiki imetoka gerezani. Hili limeisha, hili limekwisha, tumbo limejaa. Sasa leo anakimbia, leo anavaa raba. Alikuwa amejaa mwili umevimba, leo mwili umenyauka. Niambie, utamtoaje kwa ZUMARIDI mtu kama huyu? Utamtoaje? Leo anatembea, leo amekimbia. Moyo una hitilafu. Hili limeisha. Kaja na hili limeisha tatizo. Moyo tatizo. Kaja siku ya Jumatatu. Siku nimetoka gerezani mimi Jumamosi, Jumapili, Jumatatu akaja. Tumbo huu, shavu huu, miguu huu. Leo ona sura. Ili upate uhalisia wake, ingia YouTube umuone alivyokuja sasa hapa. Na sasa hivi ni wiki moja hii ya pili. Ona. Akifika mwezi, akifika miezi miwili, sasa hivi anatembea mwendo hapa mpaka darajani peke yake. Na daktari alimwambia kabisa, huna uwezekano kupona, utakunywa dawa mpaka unakufa. Lakini angalia, anadunda, kavaa na raba, anaanza kuingia kwenye ubora wake. Sema nini sasa? Barikiwe mtumishi wa Mungu. Sasa utasemaje? Ile picha ya kwanza ipo YouTube, tumeshairusha, iangalie sasa alivyokuja Meshaki. Na amekuja siku ya Jumatatu ambayo mimi nimetoka gerezani Jumanne, nimetoka gerezani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu akaja kuombewa. Sasa hivi angalia hatua alionayo. Sasa uje useme kwamba Zumaridi nini? Wewe acha hii imani, acha kugusa. Watu wameponywa magonjwa hapo, wamekaa wametulia hapo. Sema amina, haleluya. Soma mtumishi wa Mungu.
Kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Watu wote walikuwa wanamtukuza Mungu kwa hayo yote yaliyotendeka kwa mitume. Hata na wewe uinuke kuwapiga mitume. Wakati watu zaidi ya 5,000 wamewaamini mitume, utasalimika? Wewe unacheza na ngumi za wananchi. Wananchi wenye hasira kali. Wameponywa magonjwa, wamepata unabii. Walikuwa wana unabii, wamepata unabii. Leo waambie kwamba maybe nini kitu gani? Walikuwa hawajui maana ya kusafiri kiroho. Leo naingia mpaka mbinguni. Leo mpaka anatoa maono, wanaona mambo makubwa mazito yaliyotabiriwa na kina Yohana katika kisiwa cha Patmo. Wanayaona kwa macho yao yaliyotabiriwa, leo wanayaona, wanasafiri mbinguni, wanaenda wapi? Sasa uje useme kama namna gani vipi? Never hyper. Twende sasa kwa jina la endelea, je, niingie sasa kwa jina la ZUMARIDI sasa.
Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40.
Umri wake ulipita miaka 40. Aliyoponywa kilema akatembea. Umri wake kwa miaka 40 kwa jina la Yesu kipindi hicho. Sasa nakuja sasa kwa jina la ZUMARIDI. Naomba sasa hapa waandishi wa habari sasa hapo mjitahidi kunichukua sasa. Sasa nakuja kwa jina sasa la ZUMARIDI sasa. Kwa nini watu waite jina la ZUMARIDI? Ndio niko hapo. Sema mimi wana mfalme. Kwa hiyo Mungu Baba alipomaliza kufanya kazi na mitume wa Yesu Kristo, Mambo yanayokuja. Naomba kitabu cha Ufunuo 10. Ufunuo ni unabii. Walipotenda kwa jina la Yesu, Mungu akamalizia kwa mitume. Akamwonyesha Mungu Baba Yohana mambo yajayo, mtumishi atakayesimama kwa habari ya kukunja dunia tena kizazi kinachokuja, ambacho ndio hiki kinachonisikiliza. Sema mimi naona ufalme, ambacho ndio hiki sasa. Maana haya mafundisho yote nimekupa ya kizazi kile. Mlitoko na kataa na shindano kama Yesu hawamtaki, jina la Yesu hawalitaki. Akamaliza. Alipomaliza Yesu na mitume wake akamaliza kazi, dunia ikakaa kimya. Aliyepata kaneema kadogo ni Moses Kulola, na yeye hakupata mafunuo, alipata kamwanga kakuponya tu, lakini injili ya mafunuo Mungu alifunga, maana alikuwepo mtu aliyeibeba. Aliyepata neema ni Moses Kulola pekee, na alipata neema ya kuponya tu, lakini neema ya kufundisha neno hakuwa naye. Mungu akatulia kimya, akaanza kutafuta mwili sasa, akae tena ndani ya mwili kwa watu waliopo. Wewe unamjua Yesu? Njoo hapa. Wewe unamjua Yesu?
Hapana,
Unajua mitume na manabii walishakuponya, labda walishakufundisha neno, sasa wanakusaidia nini kwa sasa hivi wewe ambaye wewe unaonekana wao hawaoni?
siwajui, hawajaniponya, hawajanifundisha, hawanisaidii, maana ni historia nimeikuta.
Sasa historia hiyo ndio wale waliochukua kwenye mawe, kwenye mapango wakajitwika. Sasa na sasa hivi wanaokuwa hata sasa hivi wanamwinukia Zumaridi, wamechukua huu wakaweka hapa, Yesu anaponya. Wewe si Paulo, ponya kwa jina la Paulo. Sasa Yesu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alitumiwa na Mungu kipindi hicho. Wewe ni John. Sasa mbona unachukua utukufu wa yule? Wageni mnanielewa? Wageni wangu, unaelewa baba? Hey, wewe ni John, wewe ni Musa. Wewe unachukua utukufu wa mtu ambaye alikuwa ni mtu kama wewe, Mungu alimpa neema. Kwa hiyo ina maana wewe hujapewa neema na Mungu, unachukua neema ya mwenzako unaiweka, unaanza kuitumia. Ina maana wewe neema ya Mungu huna. Kaa kimya, kauze nyanya, kalime michicha na nini na vitunguu. Sema amena. Kaa sasa. Mlinikumbuka, mlinimisi. Injili kama hii itaitwa wapi? Hivi watu wanasema hivi Zumaridi ameyapa nini haya matoto? Ameyapa misukule haya. Ameleta maji ya maiti, yamekula neno takatifu. Utayatoa haya. Utayapiga mno, hayatoki. Hata yakizimia taibuke, yanaendelea kwa Zumaridi. Au unasema uongo? Hey, yatavunjwa lakini yapo tu. Yanatembea bila ulemavu wao lakini yapo kwa Zumaridi. Hayatoki mpaka yaone ufalme kwa mchezo. Some kitabu sasa. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kufanya na mitume, kabla mitume wa Yesu hawajarudi katika ufalme, Mungu akamtokea mtu mmoja anaitwa Yohana katika kisiwa cha Patmo. Akaona atoe unabii wa mtumishi ajaye. Amina, atakayekuja kufanya maajabu. Akatoa. Soma kipande, kitoka hapo twende Ufunuo tuone jina jipya. Kitoka hapo Ufunuo 19 tumuone aliyepanda farasi. Anzia hapa, soma. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu. Soma. Hili ni ono. Hili ni ono. Aliona maono ya kizazi kinachokuja ambacho ni hiki sasa. Akatanguliziwa maono. Soma mtumishi wa Bwana.
Nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa
Ehe.
Za moto.
Ehe.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Kitabu kidogo kimefunguliwa, yule malaika. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, amezungukwa na upinde wa mvua. Amina, haleluya. Katika mkono ameshika kitabu kimefunguliwa. Maana kitabu ni ufunuo huu ambaye nakupa sasa. Ufunuo ina maana anashuka na ufunuo wa kufunua maandiko na kufafanua. Soma.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Ehe.
Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi.
Ehe.
Naye akalia kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo.
Ehe.
Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao.
Ndiyo.
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika.
Ehe. Hapo amelala, yupo kwenye maono, anaonyeshwa maono ya mtawala atakayekuja kutawala katika ulimwengu wa roho, kuongoza watu. Amina. Soma.
Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba.
Ehe. Yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na ngurumo saba. Usiandike, sio yako. Hayo maono uliyoyaona usiandike, ile yagonge muhuri tu kwamba kuna mtu anakuja. Yule malaika amekanyaga nchi kavu, nchi kavu, malaika amekanyaga nchi kavu. Sasa nchi kavu, maana ya miguu ni mamlaka anayokuja nayo mtumishi wa Mungu. Malaika ni mtumishi, ni roho inashuka inaingia ndani ya mwili wa mwanadamu kuja kuchunga mataifa. Nchi kavu ni sehemu kabisa ambayo yani ni watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu uganga, watu wanaabudu kwenda kwa ule uchawi huko. Huyo ndio nani? Nchi kavu. Baharini ni watu wanaojiita wana Mungu, wameokoka, wanamsifu Mungu, kumbe imani zao ni za kidunia, ni za kusomea, za kibinadamu, hazina Mungu. Sema amina. Kwa yule malaika akaja akakanyaga, sio mguu huu, akatumia mamlaka ya mafundisho kung'oa udini ndani ya wanadamu kupitia mamlaka ya neno la Mungu, kung'oa upagani, kuabudu mizimu ndani ya wanadamu, kupanda ufalme wa Mungu ndani ya wanadamu. Sema amina, haleluya. Soma.
Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni.
Ehe.
Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele.
Akaapa. Yaani yule malaika sasa kashika kile kitabu, ambaye ni roho anayetumwa kuja duniani kufanya kazi ndani ya mwili wa mtu. Akala kiapo. Sikia kiapo hichi. Akala kiapo. Soma.
Yeye aliyeziumba mbingu na vitu vyote vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo,
Ehe. Yeye aliyeumba mbingu na nchi, ambaye ni Mungu Baba, na vitu vyote vilivyomo. Ehe.
na bahari na vitu vyote vilivyomo,
Yeye aliyeumba bahari, aliyeumba vitu vyote vilivyomo ndani ya bahari, aliyeumba wanadamu, aliyeumba ndege, aliyeumba mimea, aliyeumba kila kilichopo duniani. Ehe.
ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya.
Hapata kuwa na wakati baada ya haya, yani baada ya mitume kufanya kazi, baada ya kwao kumaliza agano, kufunga mkataba na Mungu kwamba wanakwenda mbinguni, hapata kuwa na mtu tena atakayekuja kusema yeye ana Mungu. Nisikiliza vizuri, hapata kuwa na wakati baada ya haya, yani baada ya matendo aliyoyatenda Mungu ndani ya mitume. Kwa mitume kipindi sasa wamekaribia kuifunga kazi na kumaliza na kuelekea mbinguni, ndipo Mungu Baba akamtokea Yohana, njoo niseme na wewe kitu kijacho. Nimeshamaliza kufanya kazi yenyewe, Natakiwa agano kulifunga. Hapata kuwa na muda tena. Mkitoka nyinyi katika kizazi chenu, hayupo atakayesema, atakayeinuka kusema kwamba yana Mungu. Haleluya. Kwa mfano kama mimi hapa nimalize kazi niliyotumwa na Mungu, na nyinyi kizazi chenu hiki kiishe, ninyi na nyinyi wote tuishe twende mbinguni. Alafu mtu ainuka aseme Mungu amenituma. Mungu akamwambia hapata kuwa na wakati baada ya kwenu mmemaliza nyinyi mitume, hakuna tena mtu atakayeinuka katikati ya kizazi chenu kwamba nimetumwa na Mungu. Mimi nimemaliza kazi kwenu na ufunga mkataba kwenu, hapata kuwa na wakati na mtu tena atakayenyanyuka kusema nimetokewa na Mungu. Never ever. Ila
Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu.
isipokuwa mpaka siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Unaona? Sasa hebu niambie, walipomaliza mitume kazi na Mungu akawaachia waraka huu kama nyinyi nimeshamaliza kazi na nyinyi, sasa nakupa maono yatakayokuja. Kabla ya maono hayo hayajatimia kufika hapa katikati, hapatakuwa na wakati. Umeona hicho kitu? Sijui mnaelewa Tanzania. Amina. Walipomaliza mitume kazi ya Mungu, Mungu akamtokea miongoni mwa mitume akamuita nani? Yohana, njoo mbinguni niseme na wewe. Yohana akauacha mwili, akauacha, akauvua. Alipouvua mwili, kama tunavyoona jinsi Mungu anapowavulisha watu mwili hapo anaenda mbinguni, tunashuhudia. Alipouvua ule mwili akapaa mbinguni, akaenda kupewa maono ya malaika atakayekuja kuchunga. Sasa Mungu akamwambia Yohana, Yohana, mtumishi wangu, nipo Baba, nipo katika ufalme wako, nimekuja kusikiliza agizo lako, nipeleke duniani nikapate kuandika. Sasa nakwambia hapata kuwa na wakati, yaani ninyi mitume mkimaliza kazi, nikiwachukua roho zenu nikiwapeleka katika ufalme wa Mungu, hakuna mtu yeyote atakayeinuka tena duniani kwa sababu ninyi mmemaliza kazi. Hayupo atakayeinuka na kusema nimetumwa na Mungu. Hapatakuwa na wakati tena nikimaliza kazi na ninyi. Hayupo atakayeinuka kusema nimetumwa na Mungu katika kizazi chenu. Nimemalizia kwenu, isipokuwa mpaka sauti ya malaika wa saba ambaye ndio yule aliyebeba kitabu kimefunguliwa, mpaka sauti ya malaika wa saba atakapopiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapotimizwa duniani. Sauti malaika wa saba moja tu, sio Nazareti, si Yerusalemu, si nani, si ukombozi, hamna. Leta sauti nyingi za nini? Mungu ana sauti moja tu. Anakuja kwa mtu mmoja, anakaa kwa mtu mmoja, anafundisha kwa mtu mmoja, anazaa watu kwa mtu mmoja. Leta sauti nyingi nyingi hapa. Mungu ni mmoja, Roho ni moja, mbingu ni moja, na mteule anayebeba agano ni moja. Moja. Ehe.
Isipokuwa sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa.
Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa duniani. Leo tukisema kina Kaluba tunao, wanaanza kucheka. Hiyo ndio siri ya Mungu. Hayo ni mambo makubwa ya Mungu ambayo mwanadamu kwa ufahamu wako huwezi, na imetabiriwa. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa. Siri ya Mungu ni vitu vikubwa ambavyo havijatokea duniani, vimefichwa. Matendo makuu, ishara kuu ndipo zitakapotimizwa duniani. Maajabu makuu ndipo Sauti ya malaika wa saba mpaka mtumishi wa awamu ya saba. Leo tuna rais wa awamu ya sita. Jamani, kama rais kuna nyakati na rais akimaliza Rais Nyerere akatoka, akaingia rais nani Mwinyi akatoka akatawala, akaingia Rais Mkapa akatawala, akaingia Jakaya akatawala, akaingia Magufuli akatawala. Leo tuna mama yetu kipenzi chetu na yeye ametawala. Sasa katika ulimwengu wa roho, kwa nini pasiwe na wakati na saa na majira? Kwa nini Mungu asiinue mtu mmoja akakaa Mungu ndani yake akaokoa dunia? Leo Yerusalemu. Nasali wapi? Yaani yenu nani nini? Makao makuu yako wapi? Yako Marekani. Kwani ukisema Marekani umesema ndio tutisha Marekani sisi? Sisi makao makuu ya Zumaridi mbinguni kwa Mungu Baba. Amina. Twende tumalizie.
Kama alivyowahubiri watumishi wake au manabii.
Kama alivyowasema kwa manabii watumishi wake alipowatabiria, mpaka sauti ya malaika wa saba, ndipo Mungu sasa anaingia duniani sasa ndani ya malaika wa saba. Aliufua mwili kwa mitume, akatabiriwa kwa Yohana, akaingia sasa ndani ya mfalme Zumaridi, akatoka kwa jina jipya. Kwa jina, kwa jina, kwa jina na wakati mpya na nguvu mpya na ishara mpya, matendo mapya, nguvu mpya, maono mapya, unabii mpya, miujiza mpya. Sasa haya, twende soma Ufunuo 3 mstari wa 3, nisome mstari mmoja. Nafikiri kama vile tumwa.
Ufunuo 3 mstari wa 3, nitasoma kwa msaada wa mfalme Zumaridi.
Soma kwa msaada wa mfalme, ni Mungu ndani yake. Yesu alimaliza na mitume wake. Si unaona Mungu akasema hapatakuwa na wakati. Ina maana nyinyi mmemaliza kazi. Si hamna tena wakati. Mpaka nitakapomuinua mtumishi wangu kizazi cha saba, agano la saba, nitakaa tena duniani kwa mwili mpya. Nyinyi mmeshamaliza, mnatakiwa kwenda mbinguni. Hakuna wakati tena, ila isipokuwa mpaka sauti ya malaika wa saba nitakapomtuma duniani akakae ndani ya mwili wa mwanadamu kuja kuchunga mataifa. Sasa jamani, hii injili kweli haieleweki? Haieleweki injili watumishi. Soma Ufunuo, ngoja uone jina jipya hapa.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwizi.
Sasa shika hayo na utubu. Yote uliyofundishwa, uliyoyapokea, yashike na uendelee kutubu dhambi zako zote. Tazama, nakuja kama mwizi. Nani aliona mwizi anagonga hodi kwake, nakuja kuiba? Anatoa taarifa. Baba ngongongo, hodi, nani wewe? Mimi Musa, nakuja kuiba. Tazama, naja kama mwizi. Jitakase, kaa rohoni, acha dhambi. Naja kama mwizi. Hakuna mtu atakayejua kama nimeingia. Hakuna mtu yatakayejitambulisha ni matendo. Hakuna mtu atakayejua kama tayari Mungu ameingia. Kitakachotambulisha matendo, na mtatukana na mtadhihaki na mtadharau, kumbe ndiye amekuja kama mwizi. Kama mwanangu, endelea kusoma mwanangu, hata kama ukizuia waumini mkiwazuiaje. Niliona maono na kanyaga makaburi yanapasuka, yako pasuka tu, mwili kwa giza tu. Twende mtumishi.
Wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Sasa hautaijua saa nitakayokuja kwako. Nakuja kama mwizi. Jitakase, tubu dhambi zako zote, jitenge na uovu, jitenge na dhambi, maana mimi niko mlangoni, naja kama mwizi. Hakuna ajuaye siku wala saa ajaye mwana wa Mungu aliye hai. Umemaliza? Soma 12 Ufunuo 3 hapo.
Ufunuo 3:12 mstari wa 12. Sikia, anakuja kama mwizi, jitakase, kaa rohoni, sikiliza sasa jina jipya.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
Yeye atakayeshinda ya kuvumilia majaribu yote ndani ya jina jipya, ndani ya agano la saba, ndani ya malaika wa saba aliyekuja kama mwizi. Yeye ashindaye, atakayeshinda dhambi, atakayekaa kwa uaminifu mbele za Mungu bila kumsumbua Mungu Baba, atakaye mtumikia kwa uaminifu Mungu Baba katika awamu ya saba. Amesema yeye aja kama mwizi. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Yeye ashindaye atakayenitumikia katika roho, atakayeacha dhambi na kumpendeza Mungu katika utendaji wa kazi, katika karama na kipawa alichokupa. Yeye atakayevumilia yote na kuto kumwangalia mtu yoyote, mwanadamu yeyote, nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Soma.
wala hatotoka humo tena kabisa.
Hatatoka kamwe tena kabisa katika hekalu langu kwa Mungu wangu. Huyu Yohana bado anatabiri, bado ni maono, bado ni ya kwake, bado anaona itakavyokuwa atakapokuja malaika wa saba. Taarifa hizi za Yohana alizoziona zijazo. Soma, ni picha gani?
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
Yeye atakayeshinda mapito yote. Unapoambiwa kushinda, ina maana kutakuwa na vita katika kizazi hicho, katika agano la saba, katika jina jipya patakuwa na vita mingi. Yeye ashindaye, atakayepambana, atakayeweka msuli wa imani, asiyeyumba katika vita zinazokuja kwa ajili ya jina langu mimi, asiyeteleza na kuniasi na kuniacha, nitaandika jina la Mungu wangu.
Na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya,
Na jina la Mungu wangu, yule Yerusalemu mpya, nitaisimika ndani yake yeye asimamaye imara kwangu mimi Mungu, katika agano la saba, malaika wa saba aliyotabiriwa kubeba agano, kuongoza kizazi tulicho nacho. Soma.
huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu,
Yerusalemu mpya ushukao kwa Mungu. Yerusalemu mpya ni imani mpya, ni nguvu mpya, ni malaika mpya, ni mtumishi mpya. Unaposikia Yerusalemu mpya, mafunuo mapya, ndio kile kitabu kilichofunuliwa alichokishika malaika. Yeye atakayeshinda na kuvumilia ndani ya agano la saba, nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Jina langu nitaliweka katika paji ya uso wake, yeye ashindaye.
Na jina langu mwenyewe lile jipya.
Sasa Yerusalemu itashuka mpya. Sema amina, Bwana Mfalme ZUMARIDI. Yeye ashindaye, yeye ashindaye nitamfanya. Huu ni unabii. Nitamfanya ni kitu kinachokuja. Nitamfanya ni kitu ambacho hakikuwepo. Nitamfanya ni kitu kipya ambacho hakijaja. Yeye ashindaye, atakayevumilia katika hekalu la Mungu wangu, katika vita zote zitakazoachiliwa na Mungu, nitamfanya kuwa nguzo ya jina la Mungu wangu. Tamfanya kuwa nguzo. Nguzo hiyo itaimarishwa, utakuwa na nguvu, baraka, ngekewa, uzima, ulinzi, Magonjwa yanapigwa, laana zinapigwa, uchawi unapigwa, vipande vinapigwa, kila kitu kinapigwa. Yeye ashindaye, kumbe mpaka ushinde. Ukiwemo humu unazini, hamna kitu. Ukiwemo humu unasema uongo na kugombanisha watu, Mungu anakuangalia. Ukiwemo humu unafanya mauaji mali na nini, Mungu anakuambia ushinde, ndipo akufanye kuwa nguzo ya Mungu wake, na Yerusalemu yake mpya itashuka ndani yako. Yerusalemu mpya ni mafundisho mpya, mafunuo. Unaposikia Yerusalemu mpya, sio kama itashuka eti mji na magorofa yake aje akae humu ndani, yakae Mwanza hapa magorofa ya mbinguni. Yerusalemu mpya ni jina jipya, ni nguvu mpya, ni mamlaka mpya, ni neno jipya, ni miujiza mipya. Kila kitu kipya cha kimungu kitakuwa juu yako wewe. Na jina langu, hapo ndio panapotakiwa sasa dunia ichukue. Na jina langu lile jipya. Sasa na makosa gani kusema jina la Mungu azumalize? Hapa kilikuwa ni kipindi cha mitume, si ndio? Yesu alimaliza kazi. Yesu vizuri. Sinaona kama Mungu alimaliza kwa Yesu. Akafunga agano, akafunga kazi yake kwa nani? Kwa mitume. Na akawaambia na mitume, Yohana akachukuliwa kwamba hapata kuwa na wakati baada ya kwenu. Hapata kuwa na jina baada ya nyie. Hapata kuwa na wakati mpaka malaika wa saba atakapopiga baragumu. Baragumu, maana baragumu ni neno la Mungu. Mpaka ainuliwe mtu mwingine, mimi Mungu nivae mwili wa mtu mwingine na jina jingine jipya na kizazi kingine kipya na watu wengine wapya, na kuja mpya, jina jipya, watu wapya, kizazi kipya. Sasa mtu asiyeelewa hapo basi naye ni shetani ndani yake. Tena shetani wa kuzimu kabisa, tena kuzimu ya mbali mno, tunatakiwa kumfuata. Sasa si hapa yako wazi. Jina Mungu kwa nini alificha? Hakuliweka wazi. Alilificha kwa sababu hata mlevi angesema mimi ni ZUMARIDI. Hata mganga kienyeji angesema mimi ni ZUMARIDI. Hata mtu ameenda kusomea zake hana Mungu atasema mimi ni mtumwa na mimi ni ZUMARIDI. Akalifumba. Akampa yeye mwenyewe tu. Amina haleluya. Amina haleluya. Nimemaliza. Fungua 19 tufunge, tumalize na kumaliza pale. Ufunuo 19. Soma kuanzia mstari wa 11. Ufunuo 19:11. Muone sasa aliyekabidhiwa dunia. Hii ufunuo ni unabii wa mwisho mwisho aliyepewa Yohana, yanayokuja kizazi kijacho ambacho ndio hiki tulichonacho leo. Na aliyetabiriwa humu ni huyu anayeongea hapa leo, aliyepiga mjeledi. Soma mtumishi wa Baba.
Nitasoma kwa msaada wa Mfalme ZUMARIDI.
Soma kwa msaada wa Mungu chini ya jua, Alfa na Omega.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka.
Huyo Yohana kisha amelala maono. Mungu anasema katika maono. Ukiona kanisa halina maono, kimbia. Toka. Nadanganywa. Ukiona abudu sema kuna maono, Mungu lazima aseme bado. Ona Mungu alikuwa anasema na watumishi wake hivi. Sasa ona kama kusema bwana janga, Mungu aseme. Sasa Mungu anakujua kweli wewe? Ewe from nowhere tuna saa na maliza ibada imeisha unaondoka. Hata hujui Mungu amesema nini. Jamani, hivi kwa hiyo kwa imeandikwa hiyo. Kanisa halina maono. Ona watumishi wa zamani walivyokuwa na maono. Ona kina Paulo mtume walikuwa wakilala wakiona maono, Mungu anawatia moyo. Kina Isaya, kina Yeremia. Walivyokuwa watokeo na Mungu usingizini wamelala. Kina Yoeli. Kina Petro. Petro alikuwa anafanya maombi akaona linguo limetoka mbinguni. Likashuka limejaa wanyama. Limejaa wanyama. Linatoka mbinguni. Likashuka limejaa wanyama. Akaambiwa Petro, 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 wanyama hao unatakiwa ule, chinja wale wote. Petro akasema siwezi kula kitu najisi. Leo hawa wachukua taarifa za umma wanaweka hapa, hawana maono. Akija mtu wa maono ataka umzimishe, hazimiki mtu. Kilichowekwa na Mungu mwanadamu.
Akazimisha. Mbona kina Petro hawakuzimika? Si walipigwa? Twende mtumishi. Soma sasa.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu.
Sasa kisha nikaona mbingu amelala kwenye maono, mbingu zimefunuka. Hata mwambie mambo ya mbinguni unaona kama vile nielewi. Sasa nilikuwa naelewa nikimwambia nimeenda mbinguni. Kwa hiyo ulienda nini mbinguni? Sasa angalia huyu. Hawa walikuwa ni watu kama sisi, wanadamu kama sisi, walitumwa na Mungu kama leo ZumaridiNews alivyotumwa na Mungu. Walisema na Mungu, walichukuliwa na Mungu, wakaacha mili, wakaenda mbinguni, wakapewa mambo mazito. Na ndivyo ilivyo sisi leo, kizazi hiki tunavyochukuliwa kupelekwa mbinguni na kuonyeshwa mambo makubwa. Kwani eti ina maana Mungu yeye akomee tu kuona kuonyesha wale kule. Namna sisi sasa tupendi sisi kizazi hiki. Kwa nini asiongee kizazi chetu hiki akomee kwa kina Yesu? Sisi ni wafisi. Tumeumbwa na fisi. Si ni wake. Kama aliongea kwa kina Petro, akawachukua, akasema, wakaleta maono. Kwa nini kizazi hiki asiongee? Sisi tumemkosa nini? Kama watu wa kizazi kile aliwainulia watumishi, Mungu yeye akakaa ndani ya watumishi, watu wakafundishwa na watumishi ambao kuna Mungu ndani. Sisi leo kwa nini tuangalie watumishi kina Ibrahimu? Sisi je, hawezi kuingia ndani yetu? Akafundisha ndani yetu. Je, kizazi hiki hawezi kuchukua mtu akapeleka mbinguni akampa maono? Tumemkosa nini sisi Mungu asitutumie mpaka ang'ang'anie tu kizazi kilichopita? Kizazi hiki asiinue watu? Bwana itakuwa kama ni comedy sasa. Kutui, yani kuna kutui nyingi sana zinaendelea duniani. Basi soma tu. Sasa bwana uchukua mtumishi malizie hapa, endelea.
Na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli.
Kisha nikaona farasi amelala kwenye maono. Anapewa maono ya mtu ajaye kufanya kazi duniani. Amina. Kisha nikaona farasi mweupe, na yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu. Umeona? Yaani aliona farasi, aliona mbingu imefunguka, akaona farasi inashuka, lakini ndani ya ile farasi amekaa mtu, na aliyekaa mtu anaitwa Mwaminifu, aliyekuja kuchunga mataifa. Twende.
Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Atahukumu kwa haki na kufanya vita. Yule aliyekaa juu ya farasi anahukumu kwa haki, na maana anakabidhiwa mamlaka ya kuhukumu. Aliyempanda ni mwaminifu.
Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Yeye atafanya vita kwa haki, vita na shetani. Atashusha makerubi, ataenda kuzimu, atapigana vita. Utaona mpaka roho zimeandikwa zinazoshuka hapa zipo. Atahukumu kwa haki. Twende.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto.
Macho yake yana miali ya moto katika roho. Mimi akija shetani au mchawi katika roho, unaenda wapi? Atageukia kule kwenye geti na kurudi nyuma haraka sana. Ataona sema mtu ambaye hana dawa, hana uchawi, hana nguvu ya giza, hawezi kunijua mimi. Hawezi kunijua. Lakini kama una filimasoni utanijua tu. Kwa sababu mimi nina nguvu ya Mungu kubwa. Wewe una filimasoni na nguvu ya chini, mimi na nguvu ya juu, lazima utanijua. Tunafanya vita mimi na wewe. Nguvu ya kushia kuzimu, mimi nguvu ya Yerusalemu. Lazima utanijua kupitia nguvu zako za giza. Endelea.
Na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Juu ya vichwa vyake aliyepanda farasi ana vilemba vingi, ana ufahamu mkubwa sana wa kimungu.
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Sasa utaniambia sasa Yesu si kila mtu alilijua? Sasa unaona hapa, huyo aliyepanda farasi anayekuja sasa kwa habari ya kukomboa dunia ana jina asilolijua mtu. Kitabu cha Ufunuo 3 amesema atakuja kwa jina jipya Kitabu cha Ufunuo 19 ana jina asilolijua mtu ila ni yeye mwenyewe. Sasa hapa la Yesu kwa limeshatembea, limeshajulikana dunia nzima. Sasa hiyo inayoongelewa kwamba asiyoijua mtu ni lipi? Si lazima lipi? Na ndio jina gani leo? Kuna majina mangapi sasa hivi hapa yanayotembea?
Mawili.
Mangapi?
Mawili.
Mawili. Na ile lingine la tatu, si ndio? Haya, katika haya majina, jina gani lina vita? Sasa na kipindi cha Yesu huku majina yale yaliyomaliza kazi na jina la Yesu kipindi kile, lipi lilikuwa na vita? Sasa na kipindi hiki lipi jina lina vita? Sasa dunia mjajua bado? Dunia mimi nadia bado hamjajua. Mimi ameshakuwa rafiki yangu, yani mpenzi kabisa, rafiki kipenzi cha roho yetu. Jana amenihoji kitakatifu, ameongea mpaka nimefurahi, yani interview ilikuwa nzuri sana. Ameongea katika roho, maswali mazuri, nikamjibu kitakatifu. Safi. Twende miradi.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu.
Huyo sasa aliyekaa juu ya farasi, ambaye ana jina asilolijua mtu, ana vazi lililochovywa kwenye damu. Umeona? Kagete ngoi. Ana vazi lililochovywa kwenye damu. Utanielewa tu. Naona umeshashangaa. Damu nini sasa tena? Wewe tulia na kufundisha. Soma.
Na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Vazi hilo lililochovywa kwenye damu, hilo vazi atakaloshuka nalo ni neno la Mungu. Hilo neno unaposikia vazi limechovywa kwenye damu, damu utakaso kupitia neno la Mungu atakalokuwa anafundisha, ile ni damu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ya utakaso, inatakasa fahamu za wanadamu. Hey, nani kama Zumaridi? Nani kama Baba? Atashuka, amekaa juu ya farasi, anatazama Yohana, lango la mbinguni likafunguka, akashuka farasi. Mtu amekaa juu ya farasi anakuja kuchunga mataifa katika kizazi cha mwisho cha saba ambacho ndio hichi hapa. Kavaa vazi jeupe limechovywa kwenye damu, na vazi hilo ni neno la Mungu. Kwa hilo neno anapokufundisha wewe, anakutakasa, anakusafisha. Ile damu ni utakaso kupitia neno la Mungu. Wewe unatakasika, unafunguka fahamu zako kupitia mafundisho yake. Jamani, Mungu kama huyu mtampata wapi? Soma
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata.
Sasa na majeshi ya mbinguni, makerubi yatamfuata. Tulia, tuna hapo ndio tumefika mwisho. Na majeshi ya mbinguni yatamfuata huyo mwenye jina ambalo hakuna mtu alijuae. Yatashuka majeshi ya mbinguni, atashuka nayo. Haya jamani, watumishi, jamani, hivi jamani, Mungu tusaidie. Hawa leo wanaoitwa zombi, hawa leo wanaoitwa zombi ndio majeshi ya mbinguni yaliyomfuata Zumaridi. Hawa leo wanaoitwa zombi, hii hapa imeandikwa utabiri na unabii wa Yohana, na majeshi ya mbinguni yatamfuata. Roho kutoka juu zinaingia ndani ya wanadamu, watamfuata. Si hapa imeandikwa? Lakini leo wanadamu wasiokuwa na macho, wana macho hawaoni, wana masikio wasikia hata Injili, wanasema zombi. Tuonyeshe sasa wewe majeshi yako ya mbinguni uliyoshuka nayo yaliyotabiriwa hapa.
Na kama hauna basi majeshi ni haya ya Zumaridi. Tunamalizia
Wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri
au majeshi
nyeupe safi, na upanga mkali utoka kinywani mwake,
Upanga mkali unatoka kinywani kwa yeye aliyekaa kwenye farasi. Upanga mkali ni neno la Mungu linalotoka kali, lenye mafunuo mapya na miujiza mipya. Sio mchezo. King Zumaridi. Huyu anatoka gerezani, mtu anakuwa na nguvu kubwa hivyo. Si ni Mungu? Mungu anazibisha kwa. Twende.
ili awapige mataifa kwa huo.
Sasa neno la Mungu awapige mataifa kwa upanga ambao ni neno. Kwa mataifa yote yatamuinamia kupitia neno lake. Mataifa yote yatamuinamia kupitia neno lake. Hii imeandikwa. Umefika mwisho. Malizia.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma,
Sasa naye ata Yesu alikuwa ameshamaliza hapa. Kesha maliza hapa Yesu. Huu ni unabii. Atawachunga. Ata kimeshatokea? Si bado. Naye atawachunga watu wote kwa fimbo ya chuma na upanga kinywani mwake, ambalo neno la Mungu. Sema amina, haleluya.
naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Na Mungu na yeye atakanyaga shinikizo la asili ya Mungu, atavunja kuteketeza ubaya wote wa shetani, ataharibu na kuangamiza na kuleta kweli duniani. Ndio.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake,
Na hapa ndio
Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
ndani yake atakuwemo mfalme humu. Jina lake la utendaji wa kazi limefichwa, lakini ndani yake atakuwemo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ndani yake. Sema amen. Sema amen. Amina.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.